شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika sehemu yetu nyingine ya kipindi chetu, tukiwa tunaelezea fadhila za Amir al-Mu'minin al-Imamu Ali alayhi salam. Na mgeni wetu ni yule yule. Karibu sana katika kipindi chetu.
Tunashukuru sana, asante sana, shukran. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa hii taufiki ya kuwa pamoja nanyi katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea, na tunaona yani tunataka kuzungumzia kuhusu ambaye ni Amirul Mu'minin alayhi salam, na ambaye ni waliyullah, na ambaye ni wasii wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukiangalia katika kuzungumzia mazungumzo kuhusu huyu mtukufu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu na kuitwa kuwa yeye ni Amirul Mu'minin, tunaona hata jina lenyewe la maana ya Amirul Mu'minin, yani kiongozi wa waumini. Na tukirudi kuangalia anavyomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu Amirul Mu'minin alayhi salam, anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno yake mwenyewe anasema, innaka tasma'u ma asma'u wa tara ma ara illa innaka lasta binabii, innaka lasta binabii walakin tasma'u ma asma'u wa tara ma ara walakinaka la wazirun innaka la ala khair. Tukiangalia haya maneno ya Mtume, yani kwa maneno yanavyoelezea, yani yanavyotufahamisha kuhusu utukufu wa Amira al-Mu'minin alayhi salam, anaelezea yani pamoja na kuwa ndio anatufahamisha tusije tukawa tukaelewa yani kwa njia isiyofahamika, anakuja anatilia kaidi akisema yani akisema lasta binabii, tusije tukawa tukapatwa na shubha za mambo ambayo Mtume alisema, lakini tukaja tukayafahamu kwa njia ambayo haistahiki. Maanake hapa anasema anamsifia Amirul Mu'minin alayhi salam ambaye ni kiongozi wa waumini, kiongozi wa waumini, kiongozi wa waumini. Pale tukitaja maana ya kiongozi wa waumini, yani imani alikuwa nayo Amirul Mu'minin alayhi salam, kiasi ambacho hadi akaitwa Amirul Mu'minin. Na maana ya amir tukiangalia hata katika yani maana yake, yani kiongozi. Wakati tukisema kiongozi, yani ni mtu ambaye Yeye ndiyo yuko juu ya wengine na wengine wako chini yake, ama yeye ambaye yuko juu, wale ambao wako chini wanastahiki nini? Utiifu kwake. Hasa tunaona yeye ni kiongozi wa waumini, na tunaona mahali popote mtu akiwa na imani, yani, lakini hiyo imani ambayo ni imani ambayo inayostahiki, ambayo ni imani ambayo iko katika njia iliyo sawa, sio imani ambayo ni upotovu. Manake watu wako wenye imani, imani zimegawanyika, imani tofauti tofauti, lakini kuna watu ambao wana imani lakini imani ambayo haiko sawa. Sasa Amir al-Mu'minin hapo tunaona yeye ni kiongozi wa waumini, na Mtume atuthibitishia kwa kusema kuwa yeye anasikia, yani alikuwa Imamu Ali alayhi salam ama Amir al-Mu'minin alayhi salam alikuwa akisikia kile ambacho alichokuwa akisikia Mtume, na alikuwa akiona kile ambacho alikuwa akikiona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hapa tukiangalia, japokuwa yeye sio mtume, lakini alikuwa amepata zile, Mwenyezi Mungu amemtukuza, amemfadhilisha, amempa cheo kiasi ambacho anapata fursa na taufik na fadhila, yani na utukufu kama ule wa kuweza kusikia kile ambacho anasikia Mtume na anaona kile anachoona Mtume. Yani wakati Mtume anapomuona malaika, kwa mfano malaika Jibril alayhi salam, Amir al-Mu'minin alayhi salam naye alikuwa akimuona.
Subhanallah. Kwa hiyo hiyo ni fadhila kubwa sana umeweza kutuambia. Ya kwanza kwamba nyingi umesema, lakini moja kubwa ni kwamba amezaliwa katika Kaaba, na bila shaka ni mtu pekee aliozaliwa hapo. Kwa hiyo ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo bado tunataka kujua zaidi fadhila zake, maanake kama amezaliwa katika Kaaba, alikufa wapi na maisha yake alikuwaje, watoto wake, bila shaka zote hizo ni fadhila. Kwa hiyo insha Allah mpaka kipindi chetu kingine tutaendelea zaidi kuelezea fadhila nyingi zaidi.
Inshallah.
Ndugu watazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر رمضان.